Fanyika na ahadi ambayo tumekuja kutekeleza hapa. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni jailu fil ardi, na kumtakia rehma na baraka kipenzi chetu Nabii Muhammad. Ya pili ni washukuru na nyinyi kwa kuvunja mambo yenu na kuweza kukusanyika siku ya leo. Ndugu zangu, ni maneno mazuri, ni machache yenye maana kuliko tungeongea kwa muda mrefu. Mimi nina vikao nyumbani, lakini leo ninasafiri kurudi Dodoma. Kesho tunaanza bunge. Kwa hiyo tuendelee kuombeana dua, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, na hili sio ombi langu mimi, sawa? Hili ni jambo ambalo tumeamrishwa na mwenyewe aliyetuumba tulipoambiwa wahatasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kwa hiyo tushikamane ndugu zangu, ni ushindi wetu uko kwenye kwa nini? Kushikamana na kushirikiana na kupendana. Tunafahamiana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo mimi leo nitawakimbia kwa ajili ya kurejea kule, lakini mifuko hii italetwa hapa wakati itakapokuwa imefika, na mifuko kidogo inasafirishwa hapa kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi. Nitabagua katika eneo hilo hilo mifuko mingapi? 30 kwa ajili ya madrasa yetu. Kifika hapa fyatueni tofali 35 kila mfuko huu moja. Tofali ngapi? 35. Ziwe za nchi 5 35, ziwe za nchi 6 35. Tumeelewana? 35 mara 30 tunapata 1000 kama na 50 hivi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hesabu tulizopiga hapa, msingi utaingia hizo tofali 280 kama utaweka kozi 4 chini. Tunajenga kozi tatu alafu kozi moja inatoka juu kidogo za kulaza, alafu zingine za kusimama. Unafahamika vizuri eh? Kwa hiyo tutafanya hivyo inshallah kwa maslahi mapana ya vijana wetu, tukiwa tuwatengenezee mazingira mazuri ya kusomea na kujifunzia. Wa hadha, salamu alaikum wa afwa wal afwa minkum. Assalamu alaikum. Wa nukaddisu lak. Akhir aya. Ehe. Lakini tukaambiwa idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha. Haya mawili haya yametukusanyisha hapa leo kwa ufupi kabisa. Wazee wangu, ndugu zangu, kuna aya hii ambayo nitangulia kuisoma kwamba siku moja Mwenyezi Mungu aliwakusanyisha malaika akawaeleza kwamba mimi nataka kupeleka duniani kiongozi. Malaika wakamjibu Mwenyezi Mungu kwa kumwambia, unataka kupeleka kiumbe duniani atakayekwenda kufanya uharibifu, atamwaga damu, hali ya kuwa sisi malaika tunakuabudu, tunakutukuza na kukusifu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawajibu malaika kwamba yeye anayajua sio wasioyajua. Nafahamika vizuri eh? Mwenyezi Mungu alijitofautisha na malaika kwa sifa moja tu ambayo ni nini? Ni ilmu. Alisema mimi najua msio yajua. Na baadaye Mwenyezi Mungu alimuumba baba yetu Adam, na baada ya kumuumba aliwahudhurisha tena malaika. Kwa ufupi tu na katakata, akawaambia malaika, nitajieni majina ya vitu vilivyoko mbele yetu. Malaika walikuwa hawakuwa wenye kujua vitu vilivyo mbele yao. Akamwalika baba yetu Adam avitaje vitu ambavyo vilikuwa mbele yao. Baba yetu Adam aliweza kutaja, na baadaye Mwenyezi Mungu aliwaamuru malaika waweze kumsujudia Adam sijida ya heshima. Walisujudu isipokuwa Ibilisi, aba wastakbar. Ukenda kuangalia eneo hili kwamba kwa nini malaika walimsujudia Adam, malaika wanatofautishwa ya ilmu. Tunafahamia vizuri. Kwa ndugu zanguni, hakuna kitu bora duniani Alichopata kupewa binadamu kikamtofautisha na viumbe wengine zaidi ya nini? Ya ilmu. Na ikazungumzwa kabisa kwetu sisi Waislamu, swala la ilmu ni swala la lazima, ni faradhul aini. Faradhul aini tafsiri yake ni ile jambo ambalo unapaswa kulifanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, tuna vijana wetu hapa wengi, na mimi mwanzoni nilikaa kule na vijana hao nikawaambia tusome baadhi ya sura, lakini tuombeane dua, nikisisitiza la kuhakikisha kwamba vijana wetu ni lazima tuwasomeshe, ni lazima vijana wetu tuwape elimu. Ndio silaha pekee ambayo alipewa binadamu, ndio silaha pekee ambayo alipewa baba yetu Adamu akiwa huku anashushwa huku ulimwenguni. Unaona, alipewa silaha hiyo ya nini? Ya elimu ya kujua mambo, na sisi tukabarakishwa kwayo kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata hiyo elimu. Kwa hiyo mashehe wangu, niwasisitize sana, tuna vijana wetu hapa. Bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amelizungumza vizuri, na ukienda katika mfumo wa aya zote kule hatukuambiwa tusome dini. Hata aya ya kwanza iliyoshuka ilisema ikra ikra, Mtume aliambiwa soma tu. Naelewa vizuri, aliambiwa soma. Mimi sio mwenye kusoma, ikra bismi rabbik. Kwa ndugu zangu, tuwaelimishe vijana wetu ili waje kuwa raia wema wao wenyewe binafsi, raia wema kwa familia zao au familia zetu, raia wema wa nchi hii, lakini raia wema vile vile na waja wema kwa Mwenyezi Mungu. Haya yote hayawezi kupatikana bila nini? Bila elimu. Kwa nukta yangu ya kwanza kwa ufupi kabisa nilikuwa nataka nizungumze hiyo. Nukta ya pili, mambo matatu yenyewe yatabaki. Jambo la kwanza, sadakati jaria. Ukiwa umetoa sadaka yenye kuendelea, basi sadaka itaendelea, itatumika, lakini wewe mwenyewe haupo duniani. Leo ndugu yetu ametuonyesha jambo jema, lakini ametoa sadaka yenye kuendelea. Hata akiondoka kesho, tenki ya maji itabaki, haondoki nayo, haziko nayo. Tunafahamiana vizuri? Na sisi tumeambiwa tushindane kwenye mambo mema, tusishindane kwenye mambo mabaya na uadui. Haya ndio mambo ya kushindaniana shindaniana. Kama mwenzako katoa 10, basi wewe toa 100. Kwa hiyo la kwanza kabisa ambayo itasalia hata sisi tutakapoondoka ni sadaka tijari au ilmu nafia, au tukatoa elimu yenye manufaa. Inarudi kule kule kwenye aya ile ya Mwenyezi Mungu alivyohudhurisha malaika mbele yake, sio elimu yenye manufaa tukaitoa ikamfanya binadamu aishi vizuri, atengemane na watu vizuri, ajue mambo yake, ajue maisha yake na aishi kwa kihalali. Hiyo ni elimu nafia. Unajua useremala, fundishe mtu useremala. Unajua kutengeneza madema, fundishe kijana wako, ndugu yako kutengeneza madema. Unajua kuwezeka nyumba, mfundishe. Elimu hizo zote hizo ni nini? Ni elimu. Au walida saliha yad'u, au ukazaa mtoto mwema ambaye atakayekuombea dua. Sasa mtoto mwema anakuwa na elimu, hiyo dua ataisomaje? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba mambo haya yote ni muhimu na ni lazima tuwalee vijana wetu, kwa vile tumeonana hapa na inawezekana wengine hatukuonana juzi na jana. Ndugu zangu, tuko katika kipindi cha uchaguzi, hili ni lazima tulizungumze. Tuko katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hivi sasa tuko katika na sehemu au wakati wa kujiandikisha kwa ajili ya kushiriki uchaguzi huo wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ambao vitawapata wenye viti wetu wa vitongoji na wenye viti wetu wa vijiji. Tumeanza kuandikisha toka siku ya Ijumaa tarehe 11 na tunaandikisha mpaka tarehe 20 mwezi wa 10.
Kujiandikisha ni bure, hakuna gharama yote, wala uchukui muda wote. Inachukuliwa pale, inanakiliwa kwenye daftari, unaulizwa miaka yako, inaandikwa, unatia saini, unaondoka. Naotoa rai na wito, sote twende tukajitokeze ili tuweze kushiriki uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11, wazee wangu. Na hii ni haki yetu, na hata katika dini ipo kuchagua viongozi. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo sote ndugu zangu tujitokeze, zoezi hili ni muhimu kwa ajili ya kupata viongozi wetu, na sisi tumeambiwa atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuanzia leo tarehe 14 mwezi wa 10 2024, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea madaktari bingwa. Ameleta madaktari bingwa. Tuna timu ya madaktari bingwa wapo hospitali yetu ya wilaya. Madaktari bingwa nadhani mnawafahamu. Kama hawafahamiki madaktari bingwa, kuna kina mama wana changamoto za uzazi na vitu kama hivyo. Kuna wataalamu kabisa wamesomea masuala ya kina mama. Tuna watoto wana changamoto, kuna mtaalamu kabisa amesomea masuala ya watoto peke yake. Kuna wataalamu yeye kasomea mifupa tu, kuna wataalamu wamesomea macho tu, kuna wataalamu wamesikia sikio tu. Kwa hiyo ndugu zetu wote wale wenye changamoto, awe mkubwa awe mdogo, awe mwanamke awe mwanaume, sawa, tujitokeze kwa ajili ya kupata huduma kwa madaktari hao bingwa. Mheshimiwa Rais anazifahamu changamoto zetu, anafahamu matatizo yetu, anafahamu gharama tunayotumia kuenda kwenye hospitali za rufaa hii Muhimbili, Mloganzila au sehemu nyingine. Anajua. Tulivyompelekea taarifa hii, ameanzisha hizi mobile clinic za madaktari bingwa, wanakwenda katika kila wilaya, kila halmashauri, kila jimbo, na wanakaa kwa muda wa siku 5 kila sehemu, na wametawanyika huko Tanzania nzima ikiwemo na Mafia. Kwa hiyo niwaase na niwaalike wale ndugu zetu wote ambao ni changamoto za hapa na pale, waende wakapate huduma, waende wakapate ushauri, waende wakapate matibabu katika hospitali yetu ya wilaya. Hawa ni madaktari bingwa wa jumla kabisa katika maeneo yote. Lakini siku ya Ijumaa tarehe 18 hivi tutakuwa tena na madaktari bingwa, timu ya madaktari bingwa wengine, lakini wao watakuwa maalum kabisa kwa ajili ya macho. Kwa hiyo wale wenye changamoto za macho msiende leo, lakini tarehe 18 madaktari hao nao watakuwepo pale kwa ajili ya kushughulikia matatizo hayo ya macho, badala ya kusafiri kwenda Muhimbili, kwenda wapi, kwenda wapi. Nadhani nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hilo ni jambo langu la tatu nilisema nilizungumze mbele ya hadhara hii. Ndugu zangu, imeletwa hoja hapa ya darasa letu, kwa hiyo hatuwezi kuacha mkono hivi hivi. Niliitwa siku moja pale Kitomondo pale. Pale Kitomondo panajengwa shule ya Kiislamu, shule ambayo sasa itakuwa ni kubwa, au watoto wetu hao wakishafika hatua fulani, badala ya kwenda Tanga kule, kwenda Zanzibar, kwenda sijui Kondoa, kwenda kwa mashehe gani sijui, tunataka tujenge shule pale, mashehe wale ambao wanafuatwa kule na vijana wetu tuwalete hapa, watoto wetu waje kupata elimu kubwa kubwa za Kiislamu hapa hapa Mafia. Shughuli hiyo imeanza Kitomondo pale karibu kabisa na shule, kama unakwenda Utende. Kazi kubwa inafanyika pale, na mimi nilisema kwenye lile ni lazima tushikane mikono, na limefika hatua nzuri, limekwenda mbali kidogo. Kwa hiyo na mimi hapa leo nitafanya jambo kwa hili ambalo mmelitaja. Sijaenda kuliona darasa lenyewe lina urefu gani.